Haihitaji kuwa na PhD ya uchumi kufahamu uchumi wa dunia unavyomuvu sasa, kwa sababu miaka ya nyuma mambo yalikuwa yako concealed sana, na ndio sababu vitu vya kawaida vilikuwa vinaona vinawahitaji watu ambao ni very intellectual, kwa sababu intellectual ilikuwa ama tuseme ile understanding ilikuwa ina mipaka ya kusafiri, kwa sababu kulikuwa hakuna I mean, communication infrastructure ya kutosha. Sasa unakumbuka tulivyoanza mwanzo tuliwaambia kwamba wata pull out community kubwa, na unakumbuka Maria, tulikuwa tunasema zaidi ya watu idadi hii ambayo Vodacom wamekuja nayo,
Ndio, nakumbuka, na ndio maana nimekuambia wanakuitaga mtabiri.
na
Ehe.
idadi hii tulisema wata pull out. Nakumbuka hii ni takwimu ya Vodacom, sio ya Airtel wala sio ya Tigo. Maana yake unaongelea una crowd ya watu over 1.8 to 2 million people ambao wamedecline katika matumizi ya mtandao.
Sawa sawa.
Sasa Vodacom wanasema kwamba wamepoteza kimsingi, wamepoteza over 100 billions T shillings katika mahesabu yao, katika projection zao. Sasa ambacho hawakijui, Vodacom hii pesa wataenda kuifidia kwenye redundancy, kwa sababu Maria, kumbuka,
Redundancy kwa wasioelewa maana yake labda.
yani watakwenda kuifidia kwenye kuondoa kupunguza wafanyakazi, na wameshaanza Maria, taarifa nilizonazo mimi, wameanza kumeji vitengo na wameanza kumeji vitengo, na maana yake ni kwamba kumbuka, kuna crisis ya mafuta duniani.
I see.
Wakati kuna crisis ya mafuta duniani na uchumi, Vodacom minara yao mingi ya vijijini ama hawa watu ambao wanafanya hizi issue za communication inatumia diesel. Manake minara network zao zinakuwa supplied energy kwa kutumia diesel. Sasa diesel imepanda, na wakati huo huo mmekuja mmewafrustrate kwenye projection zao za mahesabu. Kwa maanake wanaondoa watu milioni 1, watu milioni 1 wameondoka, wamepoteza zaidi ya bilioni 100. Sasa maana yake wanarun show kwa hasara. Sasa ili kucover hii hasara, kwa sababu hakuna kampuni kubwa kama hiyo ambayo ile sio charity organization, ile ni kampuni ya kibiashara. Maana yake ili kwenda kufidia, angalia consequence ambazo zinakwenda kuikuta, kwa sababu hii taarifa watu wakiisoma wanaisoma kama Vodacom wamepata hasara. Kimsingi Vodacom wakienda sasa kusema tunafidiaje hii hasara katika mwaka wa fedha unaokuja ama katika kota nyingine inayokuja, kiria huwa wakienda boardroom huwa wanaangalia namna ya kukati cost, kukata gharama za Vodacom, kukata gharama za uendeshaji. Wawezi kuzima minara kwa sababu wakizima minara wanazima operation. Maana yake minara itaendelea kuwa ina operate, mafuta yataendelea kuwa supplied kwenye minara all over the country, na nimekuambia minara mingi inatumia diesel, minara mingi inatumia diesel. Sasa kitakachofanyika, kwa sababu wao ndo kampuni kubwa ya simu, wataendelea kumaintain standard yao ya kusave minara. Sasa wanapunguzia wapi gharama zao? Watakuja kwenye human resources. Maana yake ni kwamba ili sasa, hebu fumba macho ufumbue, waweze kutafuta fidia ya gap la bilioni 100. Ni wafanyakazi wangapi?
Ndio.
Ni vitengo vingapi? Ni wafanyakazi wangapi wa Vodacom wataondoka kazini? Lakini wachana hawa Vodacom ikiondoa wafanyakazi kwa ajili ya kufidia hiyo pamoja na makampuni mengine ya simu, Maana yake unapoteza pay as you earn, unapoteza NSSF ama zile PSPF, unapoteza compensation fund. Hawa wafanyakazi hawa walikuwa na bima za afya, hawa wafanyakazi hawa walikuwa wanaendesha maisha yao mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi Vodacom wakisema wamepata hasara ya bilioni 100, unaongelea kwamba unaongelea ni zaidi ya bilioni 200 ama 300 imepatikana katika mzunguko wa fedha, na ukiona mpaka Vodacom wamefika wameongea, maana yake hali ni mbaya sana, na tuliwaonya na nashindwa kuelewa ni wanafanya ni wanakaa kwenye vikao gani na wanajadili masuala gani ya kiuchumi. Na ndio maana nilipendekeza wakachukua wale Wakinga na Wakibosho na Wapemba pale Kariakoo ambao hawakwenda shule kabisa, watawafundisha namna ya kuendesha nchi kibiashara. Sasa hebu niambie, leo umeenda umesuffocate kampuni kama ile bilioni 100. Ile sentensi Maria inashusha vile vile share za Vodacom, sijui wako ni Vodafone UK, Vodafone South Africa.
Ndio. UK. Yes.
Kwa ile sentensi inashusha share za Vodacom, na haya hizi ni multinational companies, wana mawosi group kama sisi. Sasa zikianza discussion za hali ya uchumi ya Tanzania sasa kwenye hawa big brothers au kwenye investors, sawa. Vodacom inaapia kwenye majarida yao kama kampuni ya simu Tanzania imekwenda loss ya zaidi ya bilioni 100 ambao ni almost 50 million USD. Maana yake investors wao wale shareholders wale wanaanza kufikiria kushift liability kutoka Tanzania kwenda katika nchi ambazo zina stable economy na ambazo zina policy ambazo ziko sensitive. Na kwa bahati mbaya sana Maria, kwa bahati mbaya sana una waziri wa fedha ama una nani ambao kazi yao ni kupokea vikao vya kukaribisha watu kuwapa wao mikopo, lakini hatari ni kubwa sana. Wangekuwa wanapita huku duniani wangegundua Tanzania bado ina sifa mbaya sana kwenye cycle za watu kuja kufanya investment. Sasa hii taarifa wao wanaiona kama ni taarifa inahusu Vodacom tu, lakini hii taarifa imekwenda, hii taarifa ni Vodafone UK. Maana yake unasema kwamba share za Vodafone UK, Vodafone I mean South Africa zinakuwa shaken. Sasa kinachoenda kutokea ni nini? Kinachokwenda kutokea, taarifa ya uchumi ya Tanzania na kuanguka kwa uchumi wa Tanzania zinakwenda all over the world kwa our big brothers ambao ni investors. Sasa hizo taarifa zikienda na huko hali nyumbani inazidi kuwa mbaya, wakawa sasa na angalia ujinga mwingine ambao wamefanya. Waliporealize hiyo, walitakiwa waione hii kama ni consequence, kwa sababu tuliwaambia kwamba mtasababisha na barrier of communication, na ukisababisha barrier of communication unaua transaction, kwa sababu Maria, mimi na wewe tunaweza tukafanya biashara kama mimi na wewe tunafanya mikutano na zamani mikutano ilikuwa ni watu kukutana, lakini sasa hivi mikutano ni kwa njia za simu kama hivi na mawasiliano kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza wametengeneza barrier of communication, watu wa communicate kwenye bando wametengeneza barrier, kwa sababu bando zimekuwa expensive, wametengeneza barrier ya kupata information. Sasa information wao wanafikiri ni Twitter Space tu tunavyowapinga sisi ama Clubhouse ama kwenye social media mbalimbali, lakini unavyotengeneza ile barrier ya kupokea information, maana yake ni kwamba watu hawapati zile personal, hawafanyi engagement kwenye personal development. Kwa mfano kujifunza masuala biashara nyingi za online ambazo zinahitaji bundles. Kwa sasa una society, una intellectual society, vijana ambao walitakiwa sasa waanze kutafuta maarifa sehemu mbalimbali duniani through YouTube, through Google Scholar, through Google wherever, wajifunza ama ni trading ama ni stock ama ni crypto ama ni Amazon online ama ni eBay online. Una society kubwa unaikata na yenyewe kutokupokea maarifa, kwa sababu kimsingi nchi nyingine internet ni rahisi, kwa sababu internet ni education. Yani internet ndio, achana hizi biashara za watu kuangalia masuala ya kijinga, lakini kuna community kubwa sana, community kubwa sana. Mimi bila internet singeweza kuwa na survive katika maisha yangu, sababu internet mimi yani singeweza kusurvive katika maisha yangu kabisa kabisa, nikwambie.
Kweli.
Kwa hiyo sasa wanaua kwanza ile barrier ya information.
Ambapo wanaua ile watu kupata personal, nani, kufanya ile personal development. Maria, unafahamu kiasi gani tunafanya research kupitia mitandao ya kijamii, na tunapokuja kusaidia kuishauri serikali inaonekana mna knowledge ya kufa mtu, kumbe mmekuwa tu na nidhamu na humbleness ya kwenda kufanya research kupitia babano. Sasa wame realize kwamba hali ni mbaya na wao wenyewe hawakusanyi mapato kwa sababu hali ni mbaya, wana miradi mingi na wanataka na thinking yao ni uchaguzi unaokuja, na wangependa kufanya miradi ya show ambayo haina return. Yaani unafanya miradi ya show ambayo haina return. And this is a very very serious problem kwamba wanaenda kwenye miradi ya show sasa, wanakopa hela World Bank, wanakopa hela ADB, wanakopa hela kila mahali, wanakopa hela kwa wafadhili mbalimbali, wanakopa hela Arabuni. Sasa wakikopa zile pesa, lazima wao huwa lazima kwenye plan yao, kwenye business plan yao waonyeshe watalipaje zile pesa. Sasa namna ya kuonyesha watalipaje zile pesa, lazima sasa wa indicate katika plan zao wa indicate makusanyo kwamba bana, sisi tuna subscribers wa simu wako milioni labda 25, na kwa siku milioni 15 wanatumia simu, na kwa siku hao milioni 15 wanafanya transaction through M-Pesa kwa kiwango hiki. Tumetarget hapa tupate shilingi 200 200 kwa kila mtu, tutapata hii amount. Kwa hiyo wanashawishi wanapata kutoka hapa. Sasa kinachokwenda kutokea ni nini? Taarifa ya Vodacom leo kwamba wamepata hiyo hasara na taarifa yao ya Central Committee, maana yake international communities na investors sasa, ambao katika kila investor serious wana kitengo cha development and research, wale watachukua ile taarifa ya Vodacom, ya Vodacom. Sasa hao watakwenda kukopa tena, wakienda kukopa tena, hiki hakiwezi kuwa chanzo tena. Sasa kwa sababu hakiwezi kuwa chanzo tena, na wakikifanya kuwa chanzo wataambiwa hiki sio chanzo, kwa sababu hiki chanzo kitakwenda kuanguka, kwa sababu tayari kuna taarifa ya kampuni mama kubwa ya simu Tanzania inasema toka nyie mmeintroduce hii kuwa source ya collection ya revenue collection, Vodafone wamepata hasara, na Vodafone na Vodacom kupata hasara, wao hawataangalia pesa tu, maana yake wataambia kwanza mmetengeneza barrier of communication, na kwa hiyo mmetengeneza barrier of transaction. Kwa hiyo tunaona kwamba uchumi wenu una hali mbaya katika usiku zilizokuja kuliko sasa. Lakini wakati huo Maria, wameshachukua hela. Sasa wameshachukua hela.
Ndio.
Sasa wakishachukua pesa wanatakiwa walipe.
Ndio.
Serikali katika makusanyo yake ya mwezi ina mambo matatu ama manne ya msingi kabisa inapokusanya fedha. Kwanza, hela ya serikali, kitu cha kwanza inachofanya muhimu baada ya kupokea fedha kila mwezi, serikali ni kulipa wafanyakazi, watumishi wa umma, majeshi, polisi, madaktari na kila kitu.
Ndio.
Ndio hela kwanza ya serikali, ndio kazi yake ni hiyo. Alafu namba mbili ni kulipa madeni ya nje na ya ndani. Alafu vile vile sasa huduma za jamii, sasa kufanya importation ya huduma za jamii kama petroli, sasa kufanya importation ya huduma za jamii kama madawa na nini na nini na nini. Sasa umekopa fedha, watakupa grace period ya 6 months. Sasa ile 6 months imekwisha. Wakati imekwisha, kuna taarifa ya Vodafone, ya Vodacom. Wewe sasa unataki deni lako la nje linaongezeka. Na Maria, unaona hapo mabenki yanasema kwamba watu wanalalamika mabenki hayakopeshi. Actually hao watu wanachukua hela mpaka kwenye commercial bank za kuendesha serikali. Yaani unakwenda kwenye commercial bank kuchukua mikopo ya kuendesha serikali, na commercial bank interest zake unazifahamu. Sasa ikifika mwisho wa huwezi kuzinyima commercial bank pesa, unaweza ukacompromise kidogo, labda usizipe kama walivyokusudia, lakini ukizinyima kabisa maanake unazisuffocate zinakufa. Sasa ikifika mwisho wa mwezi ulipe mishahara let's say bilioni 600, na wewe ulikuwa umepanga ukusanye bilioni trilioni 2, umekusanya trilioni 1.2, ulipe mshahara bilioni 600, ulipe deni la nje, deni la ndani labda bilioni 500, umebaki na milioni 200, bilioni 200. Bilioni 200 unaagiza madawa gani? Unaagiza petroli kivipi? Unaagiza nini? Wanakuwa frustrated. Wanakuja tena wana introduce kodi nyingine kwa ajili ya kucollect fund. Kwa hiyo na kwa sababu population inaongezeka, Importation vile vile ya commodities ambazo zinakuja kusave huduma za jamii, importation yake inaongezeka kwa sababu unapokuwa na idadi ya watu wengi, unapokuwa manake unaongeza magari, unaongeza toyo, unaongeza pikipiki, unaongeza umeme, matumizi ya umeme yanaongezeka, matumizi kwa maana yake hata vifaa tu, vipuli tu vya kuweza kuservice mitambo yako na vitu vingine kwa mwezi vile unavihitaji. Una mandege ambayo hayafanyi kazi Maria, una mandege ambayo hayafanyi kazi. Ndege inafanyiwa service ipae ama isipae, yaani ndege inafanyiwa service kwa muda, kwa hours, kwa time, ipae ama isipae, ndege inafanyiwa service. Vipuli vyote 90% unavi-input. Kwa hiyo importation yako inaongezeka kwa sababu population imeongezeka. Nimeona anani moja leo Tanzania waomba hela ya chakula Japani. Una climate change. Wakati una climate change, chakula kimekuwa ni cha shida, chakula kimeongezeka bei. Una wananchi ambao hawana chakula, una nchi ambayo chakula kimepanda bei, una nchi ambayo mafuta yamepanda bei, una nchi ambayo miradi yote uliyokwenda kuinvest return yake labda ni 20 years kutoka sasa. Kulikuwepo hakuna strategy ya kuwepo na miradi ambayo ina return ndogo ndogo kwa ajili ya kurudisha hela mitaani kwa wananchi kwa ajili ya kuwepo na circulation. Hakuna hiyo, hakuna hizo investment. Kuna investment za kisiasa. Kuna investment za kisiasa. Tumejenga daraja, lakini kimsingi ukishaweka bilioni 100 pale kwenye ile daraja hakuna investment. Investment, return on investment itaanza baada ya miaka 20. Kwa kulikuwepo hakuna watu walioshauri kuwepo na long term, short term na medium term. Sasa short term hakuna, medium term hakuna, kuna long term. Kwa wanachukua pesa zote wanapewa kwenye long term investment. Huku makampuni yanaanza kulalamika, shughuli ni mbaya. Sasa kwa sababu rejesho lao kila mwezi linakuwa kubwa kuliko makusanyo, wanasema tufanye nini tena? Angalia walivyologwa hawa, wanaenda sasa kwenye kikao, tunapata wapi pesa? Wasijue pesa yao wameikosa kwa sababu mzunguko umepungua, kwa sababu serikali inakusanya pesa wakati purchasing power iko high. Purchasing power ikidecline, serikali haiwezi kukusanya pesa, kwa sababu serikali kazi yake muhimu ni kufanya private sector ioperate vizuri na kufanya wananchi wa spend.
Ndio.
Ndio kazi ya serikali. Ndio maana mataifa yaliyoendelea.
Labda tu Lema, kwa haraka tu kwa kununua bidhaa.
Asante Maria. Ile uwezo wa kununua bidhaa.
Yes.
Sasa serikali ili iweze kupata pesa, kwa sababu serikali haina biashara nyingine zaidi ya kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri, sera nzuri, ili private sector iweze kuflourish, iweze kustawi. Sasa private sector ikistawi, makampuni yakafanya kazi, kukawa na mzunguko wa fedha, watu wanakula chakula, kuna kuwepo na high life, our teenagers wanatoka, wanakwenda kufanya shopping ya nguo, wanakwenda kufanya nini, weekend zinabamba hivi na hivi, harusi zinafanyika, send off zinafanyika. Serikali huko ndiko inakokusanya pesa kwenye watu wanapospendi. Sasa serikali inachokifanya, sikiliza, inaua.